Nini hicho unaandika? Nini?
Hii nyimbo.
Sasa ndo unapita msioni eh?
Hamna bwana. Hamna tu kawaida hivi.
Alafu shema ilikuwa naombi. Uniazime simu kama ina hela. Maana Douglas kaondoka na simu yangu isije kawa shemeji akampigia simu akashindwa kuongea, maana yule achelewi.
Ah, simu yangu. Simu yangu ina hela hii. Ina kifurushi cha wiki nimejiunga. Sio tunaamkia tu na nini mara moja.
Sasa hivi sasa. Maana akipiga simu nisipokea tu hapo sababu.
Sasa yeye kaondoka na simu yako wewe, yeye kwake vipi chaji au nini?
Sijui mwenyewe Douglas.
Maana unajua vitu vingine. Unajua unataka kuchukua simu ya mtu ujipange. Kujipanga, unataka kuchukua simu ya mtu lazima ujipange kwanza.
Halo Shemu. Au mtu siko naye karibu. Mimi niko mbali kidogo, lakini nikifika nyumbani nitamwambia kupigie.
Kama kijijini kwenu napenda sana huko kwetu. Kijijini kwenu napenda sana. Mimi nikiondoka huko nitapakumbuka. Huwa sana nzuri. Wewe basi uje kwetu. Vipi patikana?
Hamna, anapiga tu simu inaita haipokelewi.
Msumbue. Msumbue.
Sisi atakuwa njiani anarudi.
Wewe na kumsumbua tu. Oh. Kujipanga bwana.
Hakuna nilichokijua, ingawaje nilihisi kitu.
Ah.
Lina alikuwa wa kwanza kugundua kwamba mimi ndiye badiansi wake.
Mtu katika simu yangu mimi kama napokea mimi sinamsumbua tu, napiga simu wewe, napiga simu akiona tabu atapokea.
Amani yake ilipotea mara baada tu ya kujua mimi ni badiansi. Machozi yalimdondoka kwa uchungu.
Huyu hapa ni shemeji yako. Anaitwa Nasra. Oh, shemeji bado kupumzika.
Alilia sana na kuhisi amepoteza vitu vingi katika maisha yake.
Yupo atakuja, msubiri. Mpaka lini?
Amepoteza ndoto zake, amepoteza malengo yake pia. Alipoangukia yeye ndipo alipoangukia dada yake kipenzi. Lakini usichokijua ni sawa na usiku wa giza.
Alafu wewe unaona na simu ya watu mwenyewe anaiulizia huko.
Ah, majanga. Alafu mchumba wake anipigia simu.
Ah? Kwa jibu mashtaka.
Ngoja nimpelekee.
Sasa ulizia ulizia sana.
Lina. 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 Basi majanga. Unaweza mchumba wako kapiga simu? Nimeshinda hata nimjibuje. Umechoka sana kwani?
Ah.
Acha tuende kule kwa mjomba. Kule, yaani unaona kiwanja hichi kile kinachoanza kule ule mnara mrefu ule.
Sasa hapo kuna njia hapa au unapitia huku?
Unapitia huku afu unatokea kule.
Kwa hiyo tunapitia huku.
Tunapitia huku hivi.
Mimi bwana, mimi nimechoka kwa kweli. Acha Mungu.
Yaani hapo tu.
Mimi nimechoka. Huku tunakwenda kwa nani?
Huku tena kwa mama mkubwa. Sasa sawa. Kwa kesho tena.
Ehe, kesho. Wewe ukienda leo wewe msalimie, ila mimi kesho nitaenda kumsalimia. Nitaenda kumsalimia na nafikiri mwenyewe pia atafurahi. Lakini leo nini?
Hebu basi subiri.
Dudu, hebu ngoja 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 ngoja, nishajua. Nishajua dawa yake. Ngoja. Hebu ngoja ngoja sasa. Ngoja ngoja ngoja.
Ngoja. Ngoja. Ngoja ngoja basi kwanza subiri. Subiri. Watoto. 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 Tayari.
Yes man.
Umeona? Sasa wewe mdudu tunapiga kelele kidogo dogo tu.
Kanumiza kama nini?
Sasa jicho silingejaa maji. Mikojo ingejaa jichoni huko.
Bwana, wewe nenda, ngoja mimi nirudi nyumbani bwana.
Una maana wewe na tumesha promise tunarudi wote.
Wewe nenda, mimi siwezi kwenda kwani nimechoka, acha nirudi nyumbani nikapumzike kidogo.
Haya basi ngoja mimi niende, maana nitarudisha mwahidi kwa.
Sema sasa usichelewe, unajua mimi nitaboreka sana.
Haya sawa.
Chelewe, unajua mimi nitaboreka sana kwa ila wewe fanya hivyo.
Lina.
Niligundua tofauti katika paji la uso wa Lina uliosheheni machozi.
Kwa nini Lina analia? Kwa nini akupenda kuniambia chochote? Nilijiuliza maswali mengi na wala sikufanikiwa kupata majibu kwa wakati ule. Lina, Linah My Love.
Okay, basi Shaima jamani.
Nasri, vipi? Mbona umekaa huko? Matatizo gani?
Shaima, nampigia simu apokei.
Kwani sasa umemuuzi au labda yuko mbali na simu?
Sasa kama nimemuuzi si ndio natakiwa niambie. Unafikiri mimi nitajuaje kama nimemkosea mtu?
Basi utakuwa mbali na simu.
Sio kawaida yake sasa, sio kawaida yake hii. Hatujakubaliana hivi, makubaliano yetu hayapo hivi kabisa yani.
Okay, Nasri bwana, kuja nikwambie. Mimi mwanamke mwenzake, mimi namba yake nipigie.
0712 84 90 50 mwisho. Mimi najua kabisa yani.
Emrudia.
0712 84 90 50.
Ndio iko namba yake?
Ndio hiyo. Hata sijui yani mimi.
Naona patika. Yaani inaita tu lakini apokee.
Apokei, apokei, mimi najua apokei. Mwache tu, wewe mwache.
Sikiza, wewe kwa vizuri, tunaweza labda atakuwa bafuni au wapi. Maana mwenyewe anapiga simu au labda yuko mbali na simu.
Sasa sio makubaliano hayo. Hayo sio makubaliano ya mimi na yeye.
Sikiza Nasri, ngoja niende nyumbani. Unasikia? Nitajaribu kumpigia tena simu baadaye.
Itabidi tu nikuelewe sasa nitafanyaje. Kwa sababu mimi najuaga mtu anapokuwa amekosa, anaitwa au anaelekezwa kosa lake liko wapi, anajua mwenyewe, anaomba msamaha anaishi. Lakini mimi nakupigia simu upokee. Sasa Ima, mimi nikueleweje? Nakupigia simu upokee, nakutumia message unijibu, nakuta miss call zangu na sijui unazipotezea, sijui mwenyewe huko ulipo. Lakini huko ulipo unanikosea mimi sasa. Ujue tu unanikosea mimi kwa sababu sio ungwana hivyo tulivyokubaliana, sio kabisa hivyo mimi.
Hivi mimi ulete ujinga wako ndani. Nini wewe kutembea na shemeji yako? Nakuuliza wewe nitembee kutembea shemeji yako? Hivi una siku zote tunaniambia sisi shemeji anakupenda, kumbe leo unanigeuka Lina. Mimi dada yako unanigeuka. Nikusamee nini? Wakati unaning'onga wewe. Nikusamee nini? Wewe unaitwa Shema. Unaitwa hilo jina? Sikiliza nikwambie. Naomba uniheshimu. Naomba uniheshimu, unanisikia Lina? Tena uniheshimu mimi pamoja na shemeji yako. Umenielewa?
Nimekuelewa Grace.
Naomba tena uniheshimu. Umheshimu yule ni shemeji yako. Umenielewa? Hebu toka hapa liangalie kwanza. Nitafanya nini mimi jamani?
Nimetoka kule Dajo hivi, nimekuja huku Lina hivi. Kuna wananiandama kwa nini? Kwa nini jamani Nasibu? Kwa nini? Mungu akusaidie mimi. Sasa shemeji kufanya.
Eh, Shaima.
Hello.
Shaima, lakini mbona nakupigia simu yangu pokei mama? Una matatizo gani?
Samahani. Samahani sana kwa sijakwambia muda mrefu, nimekuficha muda mrefu sana.
Samahani nini Shaima?
Mimi nilikuwa nataka nikwambie kwamba nimeshapata mchumba.
Shaima.
Sasa naomba usinipigie simu.
Shaima. Halo. Shaima. Shaima.
Maneno yake hayakuwa na ukweli, lakini alilazimika kufanya hivyo ili kulinda penzi la dada yake. Linah My Love.
Shaima.
Nasri vipi?
Shaima ana mchumba.
Hata mimi nimetoka kuongea naye muda sio mrefu. Kapokea mwanaume. Huwezi amini. Na kama amekwambia na mchumba, basi ujue kweli ana mchumba, usipotezee muda. Nachokushauri, achana naye. Tafuta mtu mwingine.
Douglas na shemeji.
Mm.
Mimi nilikuwa na haja.
Mm? Ngoja. Eh? Unatuaga? Eh.
Maana kesho nahisi nitakuwa na safari. Naelekea Fukayos mama mkubwa.
Mara hiyo ushamkumbuka.
Ah. Hebu ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Sasa Lina, wewe unaona nyumbani kuna wageni na sisi tumekuja hapa, au kupenda sisi wengine tuje nyumbani kwenu mpaka unatukimbia?
Bye.
Yaani mama yetu mkubwa sipomuona huyu wiki tu lazima ampigie simu.
Ah.
Hapo atakuwa shampigia simu. Yaani anampenda.
Ah.
Ila anaenda na kurudi. Yaani ataenda tena siku mbili atarudi. Atakuwa shamchoka.
Ah. Haya bwana. Haina tatizo shemeji yangu. Huko Fukayos kuna nini huko uniletee?
Pia huko kuna mananasi kama huko.
Ah, mananasi huko kiwango naye si hapo. Lakini haya, niletee bwana, zawadi haikataliwi.
Sawa.
Haya.
Haya Douglas. Mimi niko ndani, nataka nifanyie usafi nguo zangu kwa sababu kesho tunaonekana hivyo.
Hapo. Napenda zawadi wewe.
Eh, zawadi sunna.
Hizi nywele zako zishakuwa ndefu, zipunguze.
Unajua ni swaga sasa hizo.
Swaga gani?
Swaga hizo.
Cheza naye, nilikuwa naimba naye, nilikuwa nafanya vitu vingi na yeye. Kumbe ndiye alikuwa Shaima wangu. Lina, wewe ndio Shaima wangu. Nilishikwa na butwaa, lakini hili lazima kuamini.
Lina mdogo wangu. Yaani ukifika huko msalimie mama mkubwa. Mwambie kama sijaondoka nitakuja kumsalimia, unasikia?
Sawa. Ila na mimi Dagresi. Msalimie sana shemeji.
Usijali.
Alafu utaniagia.
Safari je, nitakuagia safari njema.
Sawa.
Sikusindikizi hata.
Haya, kweli Dagresi.
Haya.
Shaima, kwa nini useme kwa hili? Kwa nini useme kwa hili Shaima? Nadhani unajua ni kiasi gani nakupenda sana. Kipindi kirefu nilikuwa nikitamani kukutana na wewe. Muda mrefu sana nikitamani kuwa karibu na wewe. Lakini hayo ndio makubaliano yetu. Ni muda mrefu sana nilikuwa nikikutafuta. Nilikuwa nikitamani kukuona. Lakini leo Mungu amesikia kilio changu na kufanikiwa kukutana na wewe. Wewe ndio thamani yangu Shaima. Wewe ndio kila kitu kwangu mimi. Nakupenda sana. Na siko tayari nikutoe kwenye moyo wangu hivi kirahisi rahisi. Grace.
Mama, unamwona kitu anachofanya Lina humu ndani? Yaani anataka kutembea na shemeji yake kweli?
We Lina, mambo gani unafanya? Eh? Lina kutembea na shemeji yako kweli? Kwa nini unanitia aibu hapa kijijini?
Kuna nini Mama Lina huko?
Ndio maana kumbe unamkataa mchumba. Mimi na mchumba wangu nampenda kwa sababu ya shemeji yako.
Mama Lina, kuna nini?
Lina.
Eh?
Lina katembea na shemeji yake.
Eh? Lina mwanangu. Haya imekuwa vipi? Eh? Mwanangu unatia aibu eh? Wewe ufahamu kama mila zetu haziruhusu kufanya hivyo?
Baba, Lina hawezi kusema chochote. Msemaji ukweli ni Grace. Grace, naomba useme ukweli tafadhali. Hakuna usichokijua. Naomba uwe mwazi tafadhali.
Sema mwanangu Grace.
Grace, please help me.
Grace, kuna nini hapa kimejificha? Eh?
Lina. Naomba nisamehe Lina. Wazazi wangu. Mimi na Nasi hatuna uhusiano wowote. Naomba muwape baraka zenu wazazi wangu. Naomba muwabariki Nasi na Lina.
Baba, nampenda sana Lina. Muda mrefu sana nilikuwa nikiongea naye kwenye simu pasi kujua jina lake na wala sikumjua sura yake. Ukweli ni kwamba mimi sina mahusiano ya aina yoyote na Grace zaidi ya urafiki tu. Thamani yangu ilikuwa Shaima ambaye ni Lina. Na hisi kosa letu sisi ni kubadilishana majina, kwani yeye alikuwa akiniita Barians na mimi nilikuwa namuita Shaima. Wazazi wangu, mimi ndiye mwanaume wa kweli kwa Lina. Tafadhali naomba mnipe baraka zenu. Grace, nakupenda sana. Nakupenda sana. Amini siku moja nyota yako itang'aa na kumpata yule uliyepangiwa na Mungu na kujikuta unakuwa kwenye mikono ya yule umpendaye. Yupo.
Mtu mmoja anakupenda sana. Yupo mtu mmoja anakupenda sana. Siku moja atakuja mbele yako na kukwambia hilo neno. Shema, the only choice. I'm sorry.
Nilifurahi sana kuwa karibu na Shaima. Kila mtu duniani amepangiwa na wake. Shaima ni ua lenye uwezo wa kustahimili masika na hata kipindi cha jua kali. Alistahimili kipindi niko naye mbali,
Leo ni siku ya furaha,
alistahimili kipindi ambacho hatujuani.
ni siku ya kufurahi.
Shema,
Nampenda sana Shaima.
unanipenda?
Nimemuona msichana mmoja mwenye sura nzuri ya kuvutia. Na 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 ninakupenda. Na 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 ninakuhitaji. Na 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 ninakupenda. Na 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 ninakuhitaji.
Linah my love,
Siyo siri moyoni mwangu nilimpenda, siyo siri toka moyoni mwangu, sio siri nampenda.
Linah my love. My name is Bad Ans. This is a story of love.
Lina, you're my love, nakujali. Oh my love, nakusihi kuwa jasiri. Lina, you're my love, nakujali. Oh my love, nakusihi kuwa jasiri. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe. Wewe ni faraja, faraja, wewe ni faraja, oh vanilla malo. Wewe ni faraja, faraja, wewe ni faraja, oh vanilla malo. Nafurahia mapenzi ya dhati kutoka kwako, nafurahia uzuri wa sura na umbo lako, nafurahia mapenzi ya dhati kutoka kwako, nafurahia uzuri wa umbo na sura yako. Vigeregere kwa mabibi na mabwana, vigeregere kwa mashangazi wajomba, vigeregere kwa mabibi na mabwana, vigeregere kwa mashangazi wajomba, siku ya ndoa yetu ni furaha iliyoje, siku ya ndoa yetu ni furaha iliyoje, ni furaha iliyoje, siku ya ndoa yetu ni furaha iliyoje. Na you're my love, nakujali. Oh my love, nakusihi kuwa jasiri. Nina, oh my love, nakujali. Oh my love, nakusihi kuwa jasiri. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe. Usiwasikilize wanafiki na wapambe, masikio weka pamba na mdomo we uzibe.
Shangwe leo tumefurahia, watasema hongereni, nyiwane tumeshakuwa. Watasema shangwe leo tumefurahia, watasema hongereni, leo wane tumeshakuwa. Mr. Kitera nisikia una bwana ndani ya nyumba, staki ugomvi kuona, wazazi wetu watatuona tuna maana, tulionzalie watoto waliowema. Watasema shangwe leo tumefurahia, watasema hongereni wajukuu kutuletea. Watasema shangwe leo tumefurahia, watasema hongereni leo wane tumeshakuwa. Dimples tabasamu no cheshi ndo pambo la sura yako.